Mufti Zuberi amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa semina elekezi kwa viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ambapo amesema lengo la semina hiyo ni kuboresha utendaji pamoja na kuongeza ufanisi katika taasisi zilizo chini ya dini ya Kiislamu.
Tusiache kama viongozi na kama mashekhe katika nyadhi zetu na hotuba zetu mbalimbali na kila mahala ambamo tunapata fursa ya kuzungumza na waumini, kuwalingania umuhimu wa kuipenda nchi yetu na kuihami kama nilivyosema, na kujikita sana katika kuimarisha amani na utulivu, bila kusahau kuiunga mkono serikali juu ya juhudi zake za kusimamia maendeleo ya nchi.
Awali akimkaribisha Mufti Mkuu, Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhad amesema Tanzania itaendelea kuwa kisiwa cha amani endapo viongozi wa dini watashikamana.
Sisi kama viongozi wa dini tukishikamana pamoja, tunaweza kuitoa Tanzania hapa tulipo na hatimaye tukaifanya Tanzania ni nchi ambayo ni kimbilio la kila mtu, kimbilio la amani, lakini kimbilio la faraja, kimbilio ambalo kila mmoja aione kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani tosha, nchi ambayo inaweza kukalika kwa uzuri, watu wake wanaishi vizuri, wanaishi kwa maelewano, uchumi wake mzuri unastawi. Kwa hiyo haya yote haya tutayafanya kwa pamoja.
Nurdini Mangochi ni Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Mtwara na Haruna Kichwauti ni Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Kagera. Wamesema mgawanyiko wa taasisi ndani ya dini ya Kiislamu isiwe kigezo cha Waislamu kufarakana. Mada mbalimbali ziliwasilishwa katika semina hiyo ya siku moja kwa wenyeviti na makatibu wa mikoa ya Tanzania Bara. Kutoka Dar es Salaam, Amina Juma wa ZBC.